Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC ama Kinondoni Manispaa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Young Africa wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo sita, wameshinda michezo minne na kudraw michezo miwili. Yanga Sports Club amefunga mabao 12 na yeye kuruhusu mabao matano. Yanga ana alama 14 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC, huku KMC Kinondoni Manispaa wao wanakamata nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo nane. KMC wameshinda michezo mitatu na kudraw michezo minne huku wao wakipoteza mchezo mmoja. KMC anakamata nafasi ya sita kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka Yanga mpaka sasa haijapoteza michezo 43 ya ligi kuu. Ni miongoni mwa timu ambayo imekaa muda mrefu pasipo kupoteza mchezo wake. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga siku ya leo watakwenda kupata ushindi mbele ya KMC, embu gonga like video hii alafu nenda eneo la comment ka comment kunako mchezo huu utamalizika kwa ngapi kwa ngapi. Lakini head to head timu hizi zimekutana mara nane. Katika mara nane ambazo zimekutana, Yanga ameshinda mara tano huku sare zikiwa ni michezo miwili na KMC yeye ameshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaona kwa upande mwingine KMC kwa sasa wamekuwa wa moto kweli kweli, kwa sababu walivyokutana na klabu ya soka ya Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo ambao utakwenda kuvutia sana kwa sababu ya upinzani wa hizi sasa. Kuelekea katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya KMC, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida, kocha huyu anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra screen protector, ambapo kwa upande mwingine golikipa huyu tunaona anafanya poa sana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kama kawaida kocha huyu atakuja na mfumo wa mabeki wanne, ambapo kwa upande mwingine fullback namba 2 atakwenda kuanza Juma Shabani Soda ya Bemba, huku namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, na masenta beki yani mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama yani Kibangala Litombo, namba 5 ni Dickson Job ama upenda kumwita The Shark. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili yani double pivot atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum au maarufu kwa jina la Feitoto. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, basi namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, huku nambari 11 atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko, na namba 10 mchezaji wa katikati ni Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye atakwenda kuanza ni Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga siku ya leo dhidi ya KMC. E bwana, kama unaamini Mayele siku ya leo atatetema, nenda eneo la comment ka comment, Mayele atatetema siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.